Juni 20 mwaka jana zilitoka taarifa za kukamatwa kwa bilionea ambaye alijipatia umaarufu na utajiri wake kwa njia ya wizi wa mtandao, yani scammer, aitwaye Hushpuppi, ambaye alikamatwa na kikosi cha FBI kwa msaada wa maofisa wa usalama huko Dubai. Yeye pamoja na wenzake 11 walikutwa kwenye apartment iliyopo Dubai itwayo Palazzo Versace Hotel, huku akiwa na pesa cash dola milioni 40, luxury cars 13 zenye thamani ya dola milioni 7 kiujumla. Walikutwa pia na laptop 21 pamoja na smartphone 47, memory storage devices 15 pamoja na external hard drive 5, na baada ya kuzifanyia uchunguzi kakutwa na email 800,000 za makampuni mbalimbali duniani, ambapo kuna ambazo tayari walikuwa wameshazipiga hela na kuna email za makampuni zingine zilikuwa in progress, zikiwemo account za vilabu vikubwa Ulaya. Huo ndio kwa mwisho Hushpuppi na genge lake, licha wakili wake kumtetea na kusema kuwa mteja wake kuwa scammer kama FBI wanavyosema, bali alijipatia mali kwa njia ya matangazo ambayo alikuwa akidili na makampuni makubwa ya nguo kwa Marekani. Ukumbuke jamaa huyu ni Mnigeria typical ambaye aliweka makazi yake huko nchini Marekani, ukiwa akiwa mtu wa kula bata sana Dubai mara kwa mara, na mwezi mmoja kabla ya kukamatwa kwake alionekana kila bata na mrembo Blac Chyna huko Dubai, na baada ya picha zao kusambaa mitandaoni mwezi mmoja baadaye Hushpuppi akawa amekamatwa. Kwa sasa mitandaoni nchini Kenya kinachozungumziwa ni kuhusiana na ukaaji wa muda mrefu wa mrembo Huddah the Boss Chick huko Dubai. Ni muda mrefu sana mrembo huyo yupo kwa Dubai, and kinachohusishwa na Wakenya ni kuwa mrembo huyo ameweza kuzuiliwa kuondoka kurejea nchini Kenya akiendelea kufanyia uchunguzi kutokana na ukaribu wake aliokuwa nao na Hushpuppi. Mwaka 2019 story ambayo ziliweza kufikia watu wengi hasa nchini Kenya ilikuwa ni ukaribu mkubwa wa Huddah the Boss Chick na Hushpuppi, ambapo kila Huddah alipofunga safari kuelekea Dubai alifikia kwenye moja ya hoteli yenye gharama ya Palazzo Versace ambayo ndio Hush alikuwa ameweza kupanga, and walikuwa wakionekana kila bata sana wawili hawa, na ilidaiwa kuwa Hush ndiye aliyekuwa akiplay role kubwa kwenye masuala ya kibiashara ya mrembo huyu na kuonyesha kuwa Huddah the Boss Chick alikuwa akimuelewa sana Hushpuppi. Baada ya kukamatwa kwake kupitia Insta story aliye kusema kuwa anashangazwa sana na wanaume ambao wanajifanya na mkwanja kwa kununua kinywaji kimoja tu na kuvimba nacho, wakati kumbe hamna lolote, wanakula bata kimachale, na inabidi Hushpuppi na mwenzake Wood waweze kuachiwa waje waoneshe wanaume hawa kuwa jinsi bata linaliwaje, iwe kiharamu ama kihalali. Hiyo ilikuwa ni Insta story post aliyoiweka mwezi Agasti mwaka jana. Kwa sasa kuna hizi chats ambazo page ya habari to Cambridge Updates ya Kenya imeweza kuonyesha Wakenya wakilizungumzia hili la Huddah na Hush. Kuna huyu jamaa ambaye anasema kuwa kumbe Huddah ameweza kubaki Dubai kutokana na kesi inayoendelea ya Hushpuppi. Kuna huyu mwingine akaja kusema kuwa sikujua kama Huddah yupo chini ya uangalizi kutokana na ukaribu wake aliokuwa nao na Hushpuppi. Mwingine akaja kuandika hivi, nilikuwa najiuliza ni nani ambaye anamlipia Huddah huko Dubai, kumbe biashara ya mihadarati iliporomoka. Ukimtizama Huddah akimuonekana kupitia picha ambazo amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, utagundua hana stress kabisa, ili mtu akula raha tu huko Dubai, na kupitia Insta story ameweza kuweka videos kadhaa pamoja na picha akiwa kwenye hoteli nje anakula happy, na pia akaja kuandika hivi, it was hot as hell, I think it's a time to travel. Lo, Dubai is my home for many years, never leaving. Imeweza kuonyesha kuwa huenda ikamchukua muda sana kwa mrembo huyo kutokurejea nchini Kenya, licha wa Kenya wenyewe kuwa na mashaka ya yeye kuweza kukaa Dubai kwa muda sana. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.